Hi. Ni jinsi gani unaweza kuongeza viewers katika video zako ndani ya YouTube? Kwa siku ya leo sitaki kuongea sana, lakini napenda kuelekeza hivi vitu viwili. Cha kwanza kabisa ni keywords na cha pili ni tags. Namba moja, unapochagua keyword nzuri ambayo inawakilisha video yako, haijalishi video yako ina low quality au ina high quality, moja kwa moja itasupporti na viewers wako watakuwa trusted na video yako ndani ya YouTube. Cha pili, tags zako ambazo zinaenda kusambaa sehemu mbalimbali au category mbalimbali ndani ya YouTube zinatakiwa pia ziendane na video yako ndani ya YouTube. Unapocombine vitu hivi vitatu, keywords yako ambayo ni kichwa cha video yako, kichwa cha habari cha video yako, video yako ikawa na ujumbe sawa na keywords yako, tags zako ambazo zinakwenda kusambaa kwenye kila aina ya category inayohusu video yako, moja kwa moja huwezi kupoteza. Yaani ni lazima viewers watapatikana kwa njia yoyote, kwa sababu ukishafanya vitu vikuu hivi vitatu, kwamba video umeweka ujumbe ambao una support keyword ambayo ni kichwa cha habari cha video yako. Pili umekuja kwenye tags, umeweka tags ambazo zina support video yako kutokana na ujumbe ambao uko ndani ya video yako. Pia tags hizo zina support keyword au kichwa cha habari cha video yako. Ni moja kwa moja ni lazima utapata viewers. Unapataje viewers? Kwa nini nasema ni moja kwa moja lazima unapata viewers? Kutokana na keywords ambayo umeweka na tags ambazo zina support keywords yako, haijalishi ni aina gani ya video, aidha keyword uliyoweka au kichwa cha habari ulichoweka ndani ya video hile kiko on trend au ni habari ambayo ina trend ndani ya YouTube au haitrend. Lakini cha msingi kabisa, keywords iko sawa na ujumbe ulioko ndani ya video. Pia tags zako zina support video katika category mbalimbali. Ni moja kwa moja lazima viewers utawapata. Unawapataje viewers? Zile keywords ulizoweka ndani ya video zako. Kila atakaye search ndani ya YouTube, haijalishi ameandika tags yoyote, haijalishi ameandika neno gani, lakini kama neno hilo litakuwa ndani ya tags zako kuhusu video yako, ni moja kwa moja ataenda kuangalia video yako. Au hata kama asipoangalia video yako, itakuwa katika suggested way kwamba baada ya kuangalia video hii atakuja ataangalia video yako. So ndio maana nikakwambia sio lazima ukishaweka search engine optimization ndani ya video zako kwamba uanze kuhangaika kushare ndani ya Facebook, ndani ya Twitter, ndani sehemu mbalimbali kwenye social media kwa ajili ya kusupport. Unaweza ukafanya vile kwa sababu ni vizuri kuwataarifu watu wengine walioko nje ya system yako au ya community yako. Lakini unapo combine vitu hivi vikuu vitatu, ni lazima viewers wataongezeka ndani ya channel yako. Siku zinazokwenda nitakuja kuonyesha ni jinsi gani channel yangu inavyokuwa kutoka changa hadi sasa ilipo, kwa sababu maendeleo ya channel yangu yanaenda siku hadi siku yanazidi kuongezeka, hayashuki chini. Kwa sababu gani? Ninachotumia mimi ni keyword nzuri ambayo pia ina support video yangu, haijalishi ni video ya aina gani, kwa sababu video zangu mimi ninazoziposti siangalii ni video gani inayo trend ndani ya YouTube au ni habari gani inayo trend na au ni muziki gani unayo trend ndani ya YouTube. Ninachoangalia mimi baada ya kuweka video yangu, baada ya kutengeneza video yangu, ni keyword ambayo itasupport video yangu vizuri kabisa, sentence ambayo ni fupi nzuri itakao support video yangu ambayo ni sawa na keywords ambayo ndo tunaitwa keywords. Pia tags ambazo zitasupport kichwa changu cha habari cha video yangu. Ni moja kwa moja, sina wasiwasi kabisa kuhusu viewers, kwa sababu hata kama nitapata viewers wachache, lakini ninapoposti tu tap, utashangaa moja kwa moja na viewers 5 na viewers 10. Bado ni mchanga, ndio maana siwezi kusema kwamba viewers 5, viewers 10 kwamba kwa nini unaniambia ni watu wengi. Sio watu wengi, lakini kama unaanza na una subscriber kama mimi hapo na subscriber 30 nadhani na 34, kwa kuweka tu video ndani mara moja ndani ya YouTube umesha posti, afu moja kwa moja wanakuja viewers labda mmoja, wawili, watatu, baada ya kuposti video yako ndani ya dakika moja, inakuwa inatia hamasa kuendelea kufanya kazi. Ndio maana nakwambia usipofanya hivi, kwamba usipotafuta keyword yako ambayo ina support video yako, ujumbe ulioko ndani ya video yako, na pia tags ambazo zitawakilisha keyword yako ndani ya video yako, video yako itakaa haina kitu chochote. Labda video yako iwe ni moja ya video ambazo au iwe ni moja ya habari ambazo zina trend ndani ya YouTube.
Hapo unaweza ukapata viewers tena wengi sana. Lakini baada ya hapo trending ya video ile ikishaisha, hakuna atafuatilia tena, hakuna atakayejua tena channel yako inaendaje. Lakini unavyoposti kila video ukafanya optimize hii, ukaweka search engine hii ndani ya video yoyote, ni lazima utakuwa tu. Asante na kwaheri, bye bye. Ningependa usubscribe kabisa, ningependa usubscribe kwa sababu na imani hii njia itakusaidia wewe. Asante na kwaheri.